نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينجينا بها من هول النيران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وأنزل عليه الكتاب فيه تبيان لكل شيء، وفضله وكمله على سائر المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في العلا، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fil ula na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah jalla fil ula. Kwani ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu ndio vazi bora kuliko mavazi yote tunayotambua. Ndipo Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratul A'raf anatuelezea kwamba anasema, ya bani Adama, ewe mtoto wa Adamu, qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha, hakika yetu sisi tumwateremshieni nyinyi mavazi ambayo yatakayostiri aura zenu, aibu zenu, uchi zenu, na mavazi ya kujipamba. Lakini Allah akaendelea kusema walibasu taqwa, na vazi la uchamungu. Uchamungu Allah ameuzungumza kwamba ni vazi, naam, sahihi, kwani mtu atakapokosa uchamungu atakuwa amekosa vazi kubwa sana, atakuwa ni kama mnyama. Leo hii hatujawahi kuona mbuzi kwa hiari yake anavaa nguo, wala mnyama yoyote, lakini takwa ndio inamfanya mtu awe mheshimiwa na inamfanya mtu awe binadamu sahihi. Walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khairu, hilo ndio vazi bora. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Allah atujalie sisi sote tuwe miongoni mwa wenye kuvaa vazi hili la uchamungu. Leo biidhnillahi, unwanu khutbati leo, hutuba yangu nitaelezea swala zima la rushwa, atahdhir min arrashwa. Nitaelezea swala zima la rushwa. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana tukawa hatujui rushwa ni nini, lakini tumeshasikia neno rushwa na tunalisikia sikia rushwa, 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 rushwa. Rushwa ni nini? Leo hii biidhnillah nitaielezea hii rushwa ni kitu gani na Uislamu unaelezea nini kuhusiana na rushwa. Nikianza na taarifu ya rushwa, maelezo ya Rushwa, ukitaka kuitambua rushwa, maelezo yake yapoje? Anasema arrashwa hiya ita'u malin liibtali haqqin au ithbati batil. Chukua ya maelezo upate kuitambua vizuri rushwa ni nini. Rushwa, ita'u mali, ni kutoa mali liibtali haqqin, kwa lengo la kuibatilisha haki. Yaani unatoa mali kwa ajili ya haki fulani isitendeke, au ithbati batilin, au unatoa mali kwa ajili ya kuithibitisha batili, yani ikubalike batili. Kile unachokitoa, ima pesa au mali aina yoyote ile, ndiyo inaitwa rushwa. Ndugu zangu Waislamu, rushwa huwa ikapatikaniwa katika sehemu mbalimbali, ima kwa viongozi. Kwa mfano, pate kueleka vizuri, kwa viongozi huwa wakafanya rushwa. Simaanishi viongozi wa serikali tu, hata mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, Bwana Juma na Huseini, huu ni mfano tu, wameuziana shamba, lakini Bwana Juma akawa amemdhulumu Huseini shamba lake. Katika ile mikataba yao pana dhulma ndani yake. Sasa Bwana Huseini aliyodhulumiwa akaenda kwa hakimu, kwa hukumu, limradi apate haki yake. Lakini shahidi wa kesi hii ni Ali mathalan. Ali anaujua ukweli, lakini huyu bwana aliyodhulumu huyu akamfuata Ali. Ali, wewe ndio unajua ukweli kwamba kweli Bwana Hussein anachokidai ni kweli, hii haki ni ya kwake, lakini wewe ndio unaojua ile tatizo, au wewe ndio unaojua kesi, hakuna mwinginewe. Shika hichi, kausha. Ukiitwa kwa ajili ya ushahidi katoe hivi hivi, lakini usiseme ukweli. Hii ni rushwa. Huyu bwana huyu itakuwa ameshatoa rushwa na huyu bwana Ali ameshapokea rushwa. Hii ndiyo ita'u mali liibtali haki, kutoa mali kwa ajili ya kuibatilisha haki. Bwana Huseini anadai, lakini kitendo cha Ali kutoa pesa kwa ajili ya Hasani asipate haki yake, tayari hii ishakuwa ni rushwa. Mpaka hapo imeeleweka. Lakini rushwa huwa zipo katika sehemu mbalimbali. Kikubwa, chukua hii anwani, kila mfano ambao unaofanana na hivi, basi utambue hiyo ni rushwa. Lakini Uislamu unaelezea nini kuhusiana na rushwa? Ndugu yangu Muislamu, kama utakuwa ni mmoja wa watu ambao uliotoa rushwa au kupokea rushwa, basi kuanzia leo hiyo tabia acha, kwa sababu Uislamu unatukataza swala zima la kutoa rushwa au kupokea rushwa. Uislamu haukubali swala hilo, bali yule ambaye anayetoa rushwa na kupokea rushwa anaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadith aliyopokea Abdullah ibn Umar, qal, Ibn Umar anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashi walmurtashi, amemlaani Mtume mtu ambaye mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Wa fi hadithi akhar qala sallallahu alaihi wasallam laana Allahu rashi walmurtashi, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia neno laana, al-la'nu huwa tardu wal-ib'adu min rahmatillah. Yule Ibilisi, tunaposema Ibilisi laanatullahi alayhi, amefukuzwa na amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule mtu ambaye aliyofanya vitendo vya rushwa, basi ajitambue ameingia katika laana, yani yupo mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, kama una tabia hizi za kutoa rushwa na kupokea rushwa katika sekta yote utakayokuwepo, basi acha.
Kwa sababu unakula mali kupitia haramu, ni mali ya haramu. Rushwa ni mali ya haramu. Ndipo Allah azza wa jalla katika Suratul Maida anasema watara kathira minhum ay almunafiquna alkafiruna walmunafiqun, na utawaona wengi katika makafiri na wanafiki, yusari'una fil ithmi wal udwan, wanafanya haraka kuyaendea madhambi na mambo ya uadui, wa aklihim suhta, na wanafanya haraka kula haramu. Asuht ni haramu kuanzia riba, rushwa na haramu zote inaingia katika suht. Labisa ma kanu ya'malun, ni ubaya ulioje kwa wale ambayo wanaoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, aya ni nyingi. Katika aya nyingine Allah anasema sammauna lilkadhib akaruna lisuhti, mijitu yenye ukafiri na yenye unafiki basi inakuwa miongo sana, na vile vile ina tabia ya kula haramu. Kwa nini uingie katika sifa hizi mbaya? Ndugu yangu Muislamu, rushwa haikubaliki katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tuikimbie rushwa, kwa sababu ukiwa mwenye kupokea rushwa au kutoa rushwa unaingia katika laana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayatihi wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli al-karim Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah jalla fil ula faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu Waislamu, nikiendelea na hotuba yangu yenye makatazo kuhusiana na swala zima la kupokea rushwa au kutoa rushwa. Hivi vitendo vipo na vinafanyika katika sehemu mbalimbali, na wafanyaji kwa masikitiko makubwa ni miongoni mwa Waislamu wapo wamefanya vitu kama hivi kwa ile tamaa tu ya mali. Ndugu yangu Muislamu, usikubali kubeba cha haramu. Kudhulumu ni jambo moja baya sana. Nitamalizia hotuba yangu kwa kisa ambacho kipo fi Sahihi Muslim. Anasema an Abi Humaidi Abdurrahman ibn Sa'd radhiyallahu anhu. Tukisikilize vizuri hichi kisa, hususan wale ambao hawajali yani kuhusiana na kuchukua haramu, kula haramu haramu yani kama rushwa, riba na vitu vingine. Tusikilize vizuri hichi kisa. Humaidi Abdurrahman ibn Sa'd qal, anasema istamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min al-Azdi. Siku moja Mtume alimpa kazi mtu mmoja anotokana na kabila la Azdi, yuqalu lahu Ibn al-Lutbiyya ala sadaqa. Alipewa kazi ya kwenda kukusanya zaka. Ibn Lutbiya alipewa kazi na Mtume ya kwenda sehemu fulani kwenda kukusanya zaka na zilete. Sikiliza kisa. Falamma qadima, alipofika Ibn Lutbiya kwa Mtume, ashaenda kukusanya zile zaka, anazileta kwa Mtume. Qal, akasema hivi, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Mtume, hii ndio kazi ulionituma, zaka zako hizi, lakini kifungu hichi hapa hichi nimepewa zawadi kule nilipoenda, uhdiya ilayya. Tusikilize vizuri majibu ya Mtume na hichi kisa. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari, Mtume akasimama katika mimbari, fahamidallah, akamhimidi Mwenyezi Mungu, athna alaihi, na akamsifu. Thumma qala, kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, yule bwana akatumwa kwenda kuchukua kukusanya zaka, kaleta zile zaka, kifungu cha zaka kampa Mtume, lakini kuna kifungu chengine akasemaje? Hichi nimepewa zawadi kule nilipoenda. Mtume akasemaje?
Fa inni astamilu rajula minkum, hivi mimi nampa kazi mmoja wenu, ala al-amali mimma wallani Allah, katika kazi ambazo Allah amenichagua nizisimamie. Fayati, baada ya kumtuma mtu kazi yangu, anakuja fayakuna, anasema hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, kwamba hii ndiyo zaka ulionituma na hichi kifungu nimepewa kama zawadi. Akalia mtoto kusema afala jalasa fi baiti abihi, si alingekaa katika nyumba ya baba yake au ummihi au nyumba ya mama yake, hata taatiyahu hadiyatuhu, mpaka ikamjia ile hadia yake, ile zawadi yake. Inkana sadiqa, lau alingekuwa ni mkweli. Mpaka hapo ananifundisha nini? Kwamba pana ghushi ndani yake imefanyika, kile alichosema kwamba hichi nimefanyaje, uhdia ilayya. Lakini ibra kisa hichi, angalia Mtume maneno akuja kuyasema. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa, wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'a, hatochukua mmoja yenu chochote, bighairi haqihi, pasi ya kuwa ni haki yake, yani ukachukua kitu ambacho si haki yako, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyama, isipokuwa atakuja kukibeba mtu huyo siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Na imani kuna baadhi wanaokuja msikitini, wengine ni wezi wa simu au wezi wa viatu. Ndugu yangu Muislamu, siku ya Kiyama utakuja kukutana na Mwenyezi Mungu umebeba lizigo la viatu ulioiba msikitini au simu za watu. Huu ni mfano tu, lakini zile dhuluma unazozifanya siku ya Kiyama litakuwa bonge la zigo umebebeshwa, kisha ndio ukakutana na Mwenyezi Mungu. Mtume akaendelea kusema, fala a'rifanna ahadan minkum, sitokuja mtambua mmoja yoyote kati yenu nyinyi, laqiya Allah ta'ala yahmilu ba'iran lahu bukha, aliyokutana na Mwenyezi Mungu hata kama amebeba ngamia, kwa maana aliiba ngamia labda, siku ya Kiyama si akifufuliwa kukutana na Mwenyezi Mungu sikambeba, basi huyu na mfano watu hawa walioiba simu na vitu vinginevyo hatokuja kuwatambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, kuonesha kwamba kula haramu, ndugu yangu Muislamu, ni jambo baya. Riba, rushwa, ghushi, watu ambao zimetujaa sana. Ndugu yangu Muislamu, hayo ni matatizo. Hii hadithi ni ndefu, lakini muda umeniishia. Tutosheke na haya kwamba Uislamu haukubaliani na rushwa. Rushwa, kula rushwa ni kula haramu, na ukila haramu, ndugu yangu Muislamu, utakuwa utakutana na mengi huko unakoenda baada ya kufa. Lakini iliyokuwa bora kwa yule ambaye tayari ameshafanya matendo haya ya rushwa na haramu haramu mbalimbali, basi lililokuwa bora kwake ni kumrudia Allah tabaraka wa taala, atubu taubatan nasuha, ajute kabisa na achane na habari hizo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.